Karibu na 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini habari kubwa na habari njema kwako wewe Mtanzania ni kuhusiana na Bosi Chawa, mabingwa wa magari ya kukodisha. Kokote pale ulipo ukiwa unataka magari ya kukodisha kwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya sherehe, lakini pia misiba ama kuelekea sehemu mbalimbali za starehe, basi mtafute Bosi Chawa kwa ajili ya magari haya. Tafute kupitia nambari za simu 0654 04 94 48, 0654 04 94 48. Mzee Kadege, umesikia habari za Bosi Chawa?
Nimesikia habari ya Bosi Chawa kwamba kuna magari ya kukodisha. Sasa tumefurahi sana.
Ndio.
Kumbe hata sisi tukiwa na shughuli zetu tumuone Bosi Chawa. Na namba umezitaja.
Bosi Chawa.
Nimefurahi sana yani.
Bingwa magari.
Ni bingwa magari na bingwa Yanga, basi ukichanganya na ni mabingwa tu. Yanga bingwa, Bosi Chawa bingwa, mabingwa tu, nchi ya mabingwa hii. Nimefurahi sana.
Nchi ya mabingwa, Tunaenda kibingwa.
Nchi ya mabingwa. Kibingwa kibingwa tu.
Yes, dakika 90 zimetamatika. Mzee Kadege, Young Africans mnaondoka na alama zote tatu muhimu. Maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli mtaani. Mmerejea pale juu kileleni.
Nilikwambia toka jana kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu na Mungu ametumwa. Nilikwambia mechi itakuwa ngumu. Nao umeona. Tumepata goli wakasawazisha, wanakuja juu. Lengo lao tufunge ili mradi tupunguze gepo, Simba achukue kombe. Sisi ndo tukagundua sasa. Mimi mwenyewe nafikiri uliniona pale. Kuna kipindi off time kuna sehemu nilienda. Niliporudi ndio naona goli mbili zile. Na watu niliwaambia hizo goli tatu lazima ziwe tatu lazima. Sisi nimekwambia tupotezi mechi. Sisi tupoteze mechi kwa sababu najua maadui wetu ni wengi. Kwa hiyo kama maadui wengi tukiwafunga na zifunga tatu, timu tatu mpaka nne. Ndio hayo unayoyaona.
Kwa watu wameungana.
Sasa hivi wanalia sasa, unaona analia. Juma Mgunda anavyokuambia sasa. Kesho Juma Mgunda yeye hajui. Juma Mgunda kesho anafukuzwa kazi. Kashaharibu mechi ya watu. Aliahidiwa, ahadi imekwenda na maji, katia shoti, wa kesho Mgunda hana kazi. Anarudi Tanga nyumbani kwao. Nakwambia mimi. Wewe usicheze na Yanga bwana. Kila atakayekutana na Yanga kocha hana kazi. Mgunda kesho hana kazi. Ndio ninachokwambia mimi, hicho ninachokwambia hicho. Bwana tumefurahi bwana. Maana leo alijua kwamba itakuwa draw ili mradi ibaki pointi moja au tuwe sawa kwa sawa. Tumuachi mtu tukija kukutana naye sisi ni kumfunga tu.
Kipindi cha kwanza mnaenda mapumziko moja kwa moja. Kadege, ulijisikiaje?
Mama yangu we, mama yangu mzazi nikwambie pale ndio tayari matatizo yalianzia pale. Pressure tayari ishaanza kuja juu. Kisukari tayari kinaanza kuibuka kana kutokea sijui. Yaani balaa ilikuwa kubwa. Tulichanganyikiwa pale. Yaani nilipagawa mimi nakwambia nilipagawa. Nikasema Mungu wangu, yaani Mungu huyu kweli jamani hayuko upande wetu sisi kweli? Sisi Yanga kweli jamani? Kumuomba kote tumelala hapa. Jana nikwambie jana tumelala hapa, balaa iliyofanyika hapa anajua Mungu. Kushinda bwana ni kazi hivyo. Kushinda sio rahisi jamani. Usione Yanga anachukua makombe, wenyewe tupo tunaumia. Watu hatulali, hatulali. Yaani ikishafika mechi ya Yanga hatuli, hatulali, hatunywi maji. Tunafikiria mechi ya Yanga tu.
Mechi zilizobakia zimebakia mechi chache kuelekea kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika mechi zilizobakia, Kadege, unazionaje?
Tunakwenda kutangaza ubingwa. Nimekwambia tunakwenda kutangaza ubingwa. Tutaenda Mwanza, tutaenda siu kule wapi Kigoma, tutaenda siu Arusha, lakini kote tunakwenda kuwafunga. Sisi tunakwenda kuwafunga, tumwachi mtu. Japo tunajua kuna mtu anawasaidia nyuma huku. Ili mradi sisi tuharibu, si hatuharibu mechi, wanajisumbua tu. Mimi ninachokwambia, japo wanatumwa hao. Sio wanaibiwa, sio nini, wanacheza kwa nguvu wewe na Mungu na Mungu na Mungu kutoka huko na Mungu kutoka Mabungo kwenye korosho huko waliotusumbua sisi. Yaani mtoka kwenye korosho mmeshindwa kulima korosho huko, mnakuja kusumbua sisi hapa mjini hapa. Ndio kipigo hichi. Hichi kipigo sio cha leo na Mungu. Hichi kipigo hiki nimekwambia hivi, sasa mimi nakupa siri sasa. Ila usiwaambie. Hichi kipigo kafungwa Simba, Simba ya Msimbazi. Hichi ndio kipigo chake hiki. Hakufungwa na Mungu, na Mungu ana shida gani?
Wanaumia watu wa Msimbazi hivi sasa.
Ndio wanaoumia hao. Nao ndio wanatufuatafuata wanataka likombe. Kombe linawahusu. Washachukua kombe la Ndolo Cup kule Zanzibar linatosha. Wanataka kuchukua na hili. Ili kombe letu sisi. Makombe yaliyobaki ni yetu sisi. Hatuachi kombe sisi, hatuachi kombe.
Allan Okello Starboy.
Wewe bwana, umeona nani Okello eh? Kama kazaliwa sasa hivi, niliwaambiaga watu, niliwaambia huyu Allan Okello, huyu mchezaji jamani, huyu mtoto hatari, anatumia mguu wa kushoto. Watu wao, Okello, si ukafanyaje? Si mmebugi, si mmepata hasara, si nikamwambia subirini mtaona moto wake. Mpaka leo mchezaji wa kila siku mchezaji bora mara ya 10 10 na ngapi si mimi alianza atakuwa mfungaji bora.
Mara ya 6.
Mama yangu mzazi mimi najia pia kwa jina la Mungu. Allan Okello ndo mchezaji ndo mfungaji bora katika mashindano haya. Aya, kaja dirisha dogo lakini tena na magoli kibao.
Mpaka hivi sasa na mabao 11.
Tena unaweza kuwa umesahau akawa rundo tu kwa sababu anafunga kila siku mawili matatu. Mimi si hesabu, mimi najua Allan Okello ndio mfungaji bora wa muda wote, hakuna cha nani, hamna si Chama wala nani wala si nani wala Faisali. Na Faisali naye kwanza akitaka arudi Yanga. Huko alikokuwa huko ndugu yangu.
Hata chukua kombe mpaka atastafu mpira. Arudi Yanga haraka aje ajibembeleze mwenyewe, sio akufuatwa tena. Yanga ikufuata wewe. Wewe ni mdogo, Yanga kubwa, rudi mwenyewe Fesali huko utachukua kombe, utakuwa tunakula skrimu huko. Kama mfuata skrimu kula skrimu. Kama mfuata kupanda mabasi maboti manini mabaresa kula ngano kula ngano. Lakini kama mpira njoo Yanga, Yanga ndio kila kitu.
Arejea katika furaha yake.
Ndio tunakochukua makombe huko, sio natangaza makombe tu nimekwambia. Yaani kombe tayari ishalichukua sisi, hakuna Mungu anatuwaza tumwachi mtu sisi.
Lakini ukiwatazama watani zako wajali wekundu wa Msimbazi Simba, msimu huu wa moto kweli kweli, na wanalihitaji kombe la ligi kuu Tanzania bara kabisa.
Yeah. Nimeona hata jana wanapojitumua. Sawa, nimeona hata jana wanapojitumua. Wanajifanya kwamba wanataka kufukuzana na sisi. Sisi hatuwezekani. Sisi nakwambia tukiamua kucheza mpira, sisi tukiamua kufanya mambo yetu sisi. Hamna timu inatuweza hapa Afrika kwa ujumla, sio Simba tu. Timu zote hatuziwezi. Yaani sisi tunachokwambia sisi tunaharibugi wapi sisi? Kuna mistake humu ndani humu. Ndani tunaharibu wenyewe kwa wenyewe, lakini kama tunatulia, tunakuwa na umoja. Si umeona pale kwenye jukwaa pale? Nikamwambia mzee wewe inuka mzee wewe. Wewe mzee inuka. Kwa nini kwanza mkono utoi huko mfukoni? Inuka bwana. Alipoinuka tu 3-1. Ah, sisi tunaona ndani nje kila kitu. Sisi tuna macho, tuna macho mpaka mengine tunaona nyuma ya ukuta huko. Sisi tunaona.
Kuna mzee alikuwa anazuia matokeo ya leo.
Ah, yule mzee katumwa kabisa yule. Na nikamoja nikamwambia mzee nikikuitia kule wenyewe, nikikuitia wale kule, wewe mzee utoki hapa. Inuka hapo, una nini hapo? Mzee anapagawa. Oh, si nini nini, nikamwambia mzee toa kwanza mkono usiweke mfukoni. Ndio unaona mambo yale pale. Sisi tunaona sisi tunaziba kila sehemu, juu, chini, wapi. Funga kabisa, hamna mtu kupata matokeo. Yaani sisi nisemeje sijui. Nakwambia hivi Yanga haitamwacha mtu na mwakani ligi ya mabingwa lazima ije hapa kwa mipango hii. Kwa viongozi hawa, kina engineer hawa na wachezaji wanataka kuja. Mwakani kombe la klabu bingwa linakuja hapa Tanzania, linaletwa na Yanga hapa.
Unawaambia nini sasa watu ambao mpaka hivi sasa bado wanaiombea Young Africans mabaya?
Wanajisumbua tu. Hawa wanajisumbua. Yaani unaiombea Yanga mabaya wewe, wakati unajua hata wewe mwenyewe Mungu tu yuko upande wetu. Sisi tunashinda kutumia kwa Mungu. Sisi tunaomba Mungu, Mungu yuko upande wetu.
Kadego ulituambia jana umelala.
Nasema hivi, wewe uelewi. Mimi nilikuwepo hapa. Si nimekwambia wafanyika usiku hapa vurugu zilizofanyika hapa.
Ulifanya
Kuna watu walikuja hapa, ikawa purukushani hapa. Sitofahamu. Watu wameondoka kama mkuku mkuku hapa. Yanga wewe huwezi kuiharibia Yanga, huwezi. Yanga wananchi unaharibiaje? Wewe unaharibia wananchi. Yaani ukiharibu wananchi unaharibu nchi sasa. Kwa hiyo unaharibu nchi.
ligi sasa inaenda kupumzika kwa muda kupisha kalenda ya FIFA. Young Africans akiwa pale yupo juu pale kileleni.
Hapo ndo balaa sasa. Kwa sababu majeruhi yote watarudi. Majeruhi watarudi, itakuwa balaa mpaka Mzize atarudi. Ndio tunapompiga mtu 10-10 hapo. Tunahama kwenye 3-3 sasa, tunaenda kwenye 10-10. Mimi bwana we, kwanza usiombee bwana we. Nimesoma ratiba hapa nimeona kuna break hapa, mimi nikasema Mungu wangu nashukuru. Majeruhi wote wanarudi. Sasa ukisharudi ndio balaa. Unajua hata Pacome hakuwepo leo. Si umeona Pacome hakuwepo? Ana matatizo kidogo. Kwa hiyo bwana kama break ndio nimefurahi kweli. Na Mungu si ndio wao shakula tatu hao. Hao shakula tatu hamna kitu. Wamulike na Mungu hao. Hamna kitu na Mungu hao. Wali makorosho hao. Wale hamna kitu, sikilize mimi. Wewe na Mungu wale wanatumwa, yeye ni Mungu mnatumwa. Yeye na Mungu mnatumwa mje mtuzuie sie. Sisi tena. Yaani sema tuzie nyinyi na Mungu mnatumwa nyinyi. Yaani nimesikitika sana na Mungu, nawaonea huruma. Yaani nawaonea huruma sana na Mungu mimi.
Basi
Yaani na Mungu wanatumika na Mungu. Watufunge sie na Mungu. Timu iko chini kabisa, nafasi ya 6 sio ya saa ngapi huko chini huko inataka kushuka daraja.
nikwambie basi mzee Kadege, kwa huduma bora za magari ukitaka kurudi nyumbani mpigie Boss Chawa.
Ah, Boss Chawa bwana nimemuelewa sana. Na magari yake ni mapya. Si Boss Chawa, magari yake yote mpya.
Boss Chawa.
Ukikodi gari kwa Boss Chawa, wewe umefaulu. Kwa sababu gari zake mpya, una wasiwasi na mafuta yanakuwa full tank, magari ya kisasa.
Gari za full IC.
Nitawaambia mpaka viongozi wa Yanga watume magari ya Boss Chawa.
Shukrani sana.
Haya, shukuru sana, shukuru sana.